Kwa sababu sisi kazi yetu ni biashara ya mizigo au logistics, mizigo na abiria. Kwa maana ya kwamba sisi ni wasafirishaji wa mizigo na kwa maana ya kutoa bandarini au mahali pengine kuipeleka aidha nje ya nchi au katika hapa hapa Tanzania, na hiyo kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana tunawezesha wananchi na wafanya biashara kupata bidhaa zao kwa bei ambayo ni rahisi na kukuza biashara. Hiyo ni pati moja. Lakini pati ya pili, sisi wasafirishaji pia wa abiria, kwa maana ya kuwatoa wafanya biashara na wananchi wengine kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na kwa bei nafuu sana, kwa sababu sisi kutoka hapa mpaka tuna biashara ya abiria kutoka hapa kwenda Kigoma na kwenda Moshi, kwenda Mwanza, ambayo ukilinganisha na usafiri mwingine ni rahisi sana, ni kiasi kizuri kwa maana kumwezesha mfanyabiashara kupata faida na kupunguza gharama zake za kufanya biashara. Kwa hiyo sisi ni taasisi wezeshi, kwa maana ni wezeshi kwa biashara, kwa maana ndicho tunachokifanya, na kusema ukweli tunaunga mkono hiyo kauli mbinu ndio yenyewe hasa inatusaidia sisi katika kukuza biashara yetu. Hasa nia ya kuwekeza kwenye mradi mpya na reli mpya ni kuongeza ufanisi, na ndio tunapoelekea hasa kwenda kwenye uhuru wa biashara na nini, kwa maana ya kwamba tutaongeza ufanisi kwenye usafirishaji mizigo kwa maana ya muda mfupi na mizigo mingi zaidi. Kwa hiyo gharama itakuwa ya chini, kwa sababu ni kitu ya volume inakuwa kubwa ya mizigo, na unaweza kupunguza gharama zako, gharama zile zile kwa volume kubwa unaweza ukapunguza gharama. Kwa hiyo itakuwa ni faida kubwa sana kwa maana ya kukuza biashara. Hiyo ni moja. Pia pili, kwenye upande wa usafirishaji wa abiria tunapunguza muda, kwa sababu muda ni hela kwa mfanya biashara. Kwa hiyo kwa maana hiyo itakuwa ita contribute kiasi kikubwa sana hii reli mpya na uwekezaji mkubwa ambao serikali inayofanya katika kusaidia kuendeleza biashara na kukuza uchumi. Kwa kweli ndio hasa nia ya serikali ya kuwekeza hela zote hizi kwenye reli mpya. Nawakaribisha wananchi waje kwenye banda letu kutembelea. Tuna mambo mengi ya kuonyesha. Kwanza, service tunazozitoa, watapata habari ya huduma tunazozitoa kwa maana ya huduma za abiria na mizigo. Watapata habari hiyo. Ya pili, watapata historia ya reli, kwa sababu sasa hivi tunajenga reli ya kisasa, lakini reli ya zamani ilikoanzia imeanzia mbali, watapata historia kidogo. Lakini la tatu ambalo ni muhimu zaidi, wataona maendeleo ya miradi yote hii mikubwa ambayo serikali kutoka awamu hizo zilizopita mpaka sasa ya awamu ya sita wameendelea kuwekeza hela nyingi sana. Wataona mabehewa, wataona reli zenyewe, miradi ile imefikia wapi kwa miradi yote kutoka hapa mpaka Kigoma, hapa mpaka Mwanza, tumefikia katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo wakifika hapa watapata maelezo kuna wahandisi hapa, kuna watu wengine wataalamu ambao wataeleza maelezo ya kina ili wajionee wenyewe hela yao ambayo ni ya umma inakwenda wapi na inafanya vitu gani na vitu gani vinakuja vizuri huko baadaye.